The character of God is enough for me.
Tabia ya Mungu inatosha kwangu.
Let me share this story. My children have been hearing my stories a lot and a lot, and most of them are in my books, but let me share it with you. It's a very simple story.
Ngoja niwape hii habari, watoto wangu wote wanaijua.
Some years ago, when our church was still worshiping at Silver Spring Hotel,
Miaka mingi iliyopita, wakati kanisa lilikuwa pale Silver Spring Hotel.
because when we came to this country, we suffered. Oh my God.
Kwa sababu tulipokuja kwenye hii nchi tulitaabika.
If you read my book, From Grass to Grace,
Ukisoma kitabu changu kutoka kwenye majani hadi kwenye neema, kutoka kwenye majani hadi kwenye neema,
Grass to Grace, you won't even sleep tonight if you pick it.
huwezi hata kulala kama ukikisoma.
You will see how we suffered in this nation.
Unaweza kuona namna tulivyotaabika kwenye hili taifa.
I was selling CD to survive, to eat food in this country.
Nilikuwa ninauza CD ili niweze kupata hata mlo kwenye nchi hii.
I started selling women underwear.
Nikaanza kuuza nguo za ndani za wanawake shilingi 100 100.
100, 100 bob. People will buy.
Watu watanunua na hawatalipa, na wako kanisani.
They will not pay. And they are in church. When I come on Sunday, they are watching to see what I will preach.
Nikija Jumapili wanasubiri kuangalia nitahubiri ujumbe gani.
If I preach, don't owe anybody anything.
Nikihubiri kwamba usidaiwe na mtu yoyote kitu chochote, watasema ni kwa sababu anatudai shilingi 100.
They say we are owing her 100 bob. One day, a politician's wife came to my house, our house in South Sea.
Siku moja mke wa mwanasiasa mmoja akaja nyumbani kwetu kule South Sea.
I saw the cloth I was wearing.
Niliona nguo ambayo nilipanda nguo ambayo naivaa kwa sababu hiyo siku
Because that day, our spiritual father came from Nigeria, Daddy Gio.
baba yetu wa kiroho alikuja kutoka Nigeria na alikuwa kwenye nyumba yetu,
And he was in our house. And he was counseling people from our house.
na alikuwa akiwashauri watu pale nyumbani kwetu.
And this politician wife heard
Na huyu mke wa mwanasiasa alisikia ya kwamba Gio yuko mjini,
that Daddy Gio was in town. She begged me to give opportunity for her to meet him.
na akaniomba kwamba apate fursa ya kukutana naye.
So she came with the husband to see Daddy Gio for counseling.
Akaja na mume wake ili kuonana na Gio kwa ajili ya ushauri.
Because I was expecting my father, my spiritual father,
Kwa sababu nilikuwa natarajia baba yangu wa kiroho,
I wore my best attire.
nikavaa nguo yangu ya thamani.
In Nigeria, we call it the bottom, the one at the bottom.
Nigeria tunasema yule ambaye yuko chini,
The one you bring out only when presidents are coming.
ile ambayo inavaliwa marais tu wanapokuja.
So that was what I was wearing.
Kwa hiyo hiyo ndio nguo ambayo nilivaa.
When this politician wife came in, she loved it.
Mke wa huyo mwanasiasa alipokuja akaipenda,
She said, Pastor Esther, I love what you are wearing.
akasema, Mchungaji Esther, nimependa nguo uloivaa.
Because of poverty,
Kwa sababu ya umaskini
I said I can even sell.
nikasema hii nguo naiuza.
I said I can sell.
Nikasema naiuza.
She said, are you serious?
Nikamwambia unamaanisha?
I said yes. She asked me how much.
Nikamwambia ninamaanisha. Akaniuliza shilingi ngapi?
I told her how much.
Nikamwambia bei.
We entered our toilet.
Tukaingia chooni kwetu, nikavua nguo, nikavaa nguo nyingine, nikampatia.
I removed, put another cloth, gave her. She told me she will bring the money tomorrow, Sunday.
Akaniambia Jumapili kesho nitaleta pesa.
I am still waiting for the money.
Anasubiri pesa mpaka leo. Wow.
I am still waiting for the money.
Bado nasubiria niletewe hiyo pesa.
This story is in my book.
Hiyo habari iko kwenye kitabu changu.
Almost 18, 19 years down the line, I'm still waiting for the money.
Miaka 19 imepita, bado nasubiri pesa yangu.
This woman could not even pity me in my poverty.
Huyu mwanamke hakunihurumia kabisa kwenye umaskini wangu,
And yet she is married to a very influential man.
na bado anatabasamu kweli kwa huyo mtu.
So how can I entrust my hand in the hands of his people?
Sasa ninawezaje kuaminisha maisha yangu kwenye mikono ya watu?
So we moved from venue to venue.
Kwa hiyo tukahamia kutoka ukumbi mmoja kwenda mwingine, kutoka ukumbi mmoja kwenda mwingine.
From venue to venue. Today they will chase us away from one venue.
Leo watatufukuza hapa,
Tomorrow our church is in another venue.
kesho kanisa letu liko mahali kwingine.
After 2 weeks, we are in another venue.
Baada ya majuma mawili tu kwenye ukumbi mwingine.
So we landed at Silver Spring Hotel.
Kwa hiyo tukaishia pale Silver Spring Hotel.
And one of the Sundays, I had preached out my voice.
Na moja ya Jumapili nilihubiri kwa sauti yangu yote,
Morning meeting, morning service, everyday lunch hour fellowship at Kenyatta Market.
ibada ya asubuhi, Kila siku asubuhi nahubiri pale Kenyatta Market.
I used to preach every day at Kenyatta Market for lunch hour fellowship.
Nilikuwa nahubiri pale Kenyatta Market muda wa mchana kila siku.
So that Sunday I lost my voice a bit.
Kwa hiyo hiyo Jumapili sauti ilikauka.
As I was driving to go to Holy Communion
Wakati naendesha kwenda kwenye meza ya Bwana wakati wa jioni,
in the evening, I said in my heart
nikajiambia moyoni mwangu,
that I wish I could collect a piece of dry fish
ninatamani nikipata samaki mkavu
from one of our members who was a Nigerian diplomat.
kwa mmoja ya washirika wangu ambao yuko kwenye soko la wa Nigeria.
Her name is Victoria.
Jina lake ni Victoria.
I said, I want to go to the embassy house where they live and collect one dry fish.
Nilitamani nikasema nataka kwenda kwenye nyumba ya ubalozi ili nipate samaki wakavu wa kule kwao, ili baada ya meza ya Bwana
So that after the Holy Communion, I can make what Nigerians call pepper soup
ili aweze kutengeneza chakula cha Kinigeria, hiyo pepper soup, ili aandae sauti yake.
to clear my voice. I said it in my heart.
Nikajiambia moyoni mwangu, ghafla Bwana akaniambia,
Suddenly, the Lord said to me, why do you want to ask for one fish from Victoria? You should have told me you needed fish.
sasa kwa nini unaagiza huyo samaki mmoja kutoka kwa Victoria? Ungeniambia tu kwamba mimi nataka samaki.
I got a shock because I was alone in the car.
Nilichanganyipata shock kwa sababu nilikuwa mwenyewe kwenye gari.
I said, God, what concerns you with fish? Oh, with fish?
Nikaambia Mungu, kwani samaki na kuhusu nini?
Hear what the Lord said to me.
Sikia kitu Bwana aliniambia.
He said to me, everything about you, every detail about you concerns me.
Akaniambia kila kitu kuhusiana na wewe kinanihusu.
He told me, don't ask for that fish.
Akaniambia usiombe huyo samaki.
I said, Father, I will not ask.
Nikamwambia Baba, sintaomba.
I got to service for Holy Communion.
Nikaingia kwenye ibada.
After officiating, as I was going home, a couple of our members came to me.
Baada ya kushukuru, wakati naondoka kwenda nyumbani, baadhi ya washirika walinijia.
Mommy, we want to go home with you.
Wakasema, mama, tunataka kwenda nyumbani na wewe.
Oh my God, I was tired.
Nikasema, ee Mungu, alafu nimechoka.
I was wondering they should even have common sense to see that I'm tired.
Nilitaka wawe hata na akili tu za kawaida kujua kwamba nimechoka.
They were saying we want to go home, including Vicky, the one I would have collected fish from.
Pamoja na huyo Victory ambaye nataka kuchukua samaki kwake.
I said in my heart, if only these people know that in my house I don't even have one orange for them.
Nikajiambia moyoni mwangu, hawa watu wangejua kwenye nyumba yangu sina hata chungwa moja la kuwapa.
But they said they will go with me.
Lakini wanasema wanataka kwenda na mimi.
I said, let's go.
Nikamwambia twendeni.
I have judged him faithful.
Nilimhukumu kwamba yeye ni mwenye haki.
I know he loves me, so he can never embarrass me.
Najua ananipenda, kwa hiyo hawezi kuniaibisha.
One thing that a lover does is to make sure you are never embarrassed.
Kitu moja ambacho mpenzi anakifanyaga ni kuhakikisha kwamba hauaibiki.
That's why if he loves you and you believe he loves you, relax. That shame will never come to you.
Sasa kama unajua anakupenda na unaamini anakupenda, we tulia, hiyo aibu haitakupata.
Getting home, I saw a sack.
Tukafika nyumbani. Niliona gunia.
Our church people can tell you this story better than me. I saw a sack.
Washirika watakwambia niliona gunia.
I said, what is inside the sack?
Nikasema hii gunia ina nini?
I opened. I opened.
Ayo.
I opened.
Nikaifungua.
Assorted types of fishes.
Kila aina ya samaki walikuwa huko ndani.
All sorts.
Aina zote.
I didn't know who brought.
Sijui nani alileta.
I just quietly put it in the kitchen.
Nikaipeleka jikoni.
I called Vicky.
Nikamuita Vicky.
I said, Vicky, you people are men in the sitting room.
Nikamwambia Vicky, nyie watu ni wengi kule sitting room.
Quickly make pepper soup
Tengeneza pepe supu haraka kwa hizi samaki.
with this fish and serve everybody.
Alafu mhudumie kila mtu.
That fish could last for 6 months. It was a sack.
Hizo samaki zingekaa miezi 6 kwa sababu ni gunia.
I said, make fish. And they were asking me, Mommy, where did you buy? I said, make pepper soup.
Nikamwambia, anauliza maswali, nikamwambia achana na mimi, wewe tengeneza pepe supu.
When the fish entered the kitchen,
Samaki zilipoingia jikoni, mimi nikaenda pale kwa samaki.
I went to the fish. I said, fish, I don't know where you are coming from.
Nikamwambia samaki, mimi sijui mmetokea wapi.
I don't know who sent you.
Sijui nani amewatuma.
But we are going to eat you.
Lakini tutawala.
So I bless you.
Nikazibariki.
I gave them to cook.
Nikawapa wapike.
By the time they were relaxed eating,
Walipotulia wakila chakula.
listen to this story.
Sikiliza hii habari.
My immediate younger brother who used to live with us
Mdogo wangu alionifuata ambaye anaishi US akaingia.
walked in. Sister, sister, I said, what is it?
Akasema dada, dada. Nikamwambia shida nini?
He said, there was a sack of fish we kept outside.
Nikasema kuna gunia la samaki. Akasema kuna gunia la samaki tuliweka nje.
I said, that is what people are eating.
Nikamwambia hiyo ndio watu wanakula.
When he wanted to talk in the sitting room, I said, come out, come.
Alipotaka kuongea akanivuta akaniambia toka nje haraka.
I don't want these people to know that this fish just arrived. Just come.
Sitaki watu wasikie kwamba hizi samaki ndio zimeingia.
I said, do you know who brought the fish?
Nikasema je, unajua nani ameleta samaki?
He says, sister, there's a member of our church by the name Ifeanyi,
Akasema kuna mshirika wa kanisa letu anaitwa Ifeanyi, kijana wa Kinigeria, ambaye amesema
a Nigerian boy, who said when he woke up in the morning to come to church, as soon as he woke up in the morning, the Lord said to him, Pastor Esther needs fish.
alipoamka asubuhi kuja kanisani, alipoamka tu asubuhi, Bwana akamwambia Mchungaji Esther anataka samaki.
Wait, you will clap, you will clap. Listen.
Subiri, subiri, utapiga makofi tu.
I want you to go to Gikomba market and buy her fish.
Nataka uende soko la Gikomba ukanunue samaki.
Ifeanyi said, God, how do I go to a market early in the morning?
Sasa akauliza Mungu, nawezaje kwenda sokoni asubuhi na mapema?
I want to go to church.
Akasema nataka kwenda kanisani.
And the Lord told him, Emeka, your neighbor, doesn't go to church.
Na Bwana akamwambia, Emeka jirani yako haendagi kanisani.
Give him money.
Mpe pesa.
Send him to Gikomba.
Mwambie aende Gikomba.
Tell him to go and buy the fish and bring to the church.
Mwambie anunue samaki ailete kanisani.
So, Ifeanyi went to Emeka,
Kwa hiyo Ifeanyi akaenda kwa Emeka, akagonga mlango.
knocked on the door. Emeka, since you don't go to church, please, I will need some fishes.
Akamwambia Emeka, kwa sababu huendagi kanisani, tafadhali nahitaji samaki.
When you wake up properly, take this money and buy me fish.
Ukiamka naomba nenda sokoni kazinunue.
Emeka went to Gikomba faithfully
Emeka akaenda Gikomba kwa uaminifu,
and bought a sack of assorted fishes
akanunua gunia la samaki mbalimbali,
and brought it and dropped for Ifeanyi.
akalichukua akapeleka kwa Ifeanyi.
When I was on my way to Holy Communion,
Nilipokuwa njiani kwenda kwenye meza takatifu, nikajiambia moyoni mwangu,
when I said in my heart, I want to borrow one fish from Victoria.
ninataka kukopa samaki moja kwa Victoria.
Little did I know
Sikujua
that before the thought of fish came into my heart,
ya kwamba gunia la samaki limekuja kwenye nyumba yangu.
that before I was thirsty for fish, that before I longed to eat fish, my lover knew way ahead of time that I will overuse my voice.
Kabla sijawa na shauku ya samaki, kabla sijatamani kula samaki, mpenzi wangu alijua mbele yangu kabla ya muda ya kwamba nitatumia vibaya sauti yangu.
I will need a pepper soup.
Nitahitaji hiyo supu ya pilipili na wageni watakuja kwenye nyumba yangu.
Visitors will come to my house. I don't need one piece of fish.
Sihitaji kipisi kimoja cha samaki.
I need a sack of fish to take care of my visitors.
Ninahitaji gunia la samaki ili niwahudumie wageni wangu. Reposeka yanda. Hallelujah.
He provided
Aliamuru
before the thought came,
kabla wazo halijaja,
so that the shame will not come,
ili aibu isije,
so that the embarrassment will not come,
ili kuaibishwa kusitokee,
so that they will not ask me, where is your God?
ili wasije wakasema Mungu wako yuko wapi,
So that they will not say, this woman that is making noise with microphone, show me your God.
ili wasiseme huyu mwanamke anayetutishia na kipaza sauti.
I am here to speak over your life tonight.
Niko hapa kuongea na wewe jioni ya leo.
I am here to speak over your life tonight.
Ninaongea na maisha yako jioni ya leo.
I am here to speak over your life tonight.
Ninaongea na maisha yako jioni ya leo.
I am here to speak over your life tonight.
Ninaongea na maisha yako jioni ya leo.
I am here to speak over your life tonight.
Ninaongea na maisha yako jioni ya leo.
God will show up.
Mungu atajionyesha.
Over your life, God will show up.
Nasema kwenye maisha yako Mungu atajionyesha.
Judge him faithful who has promised.